Hi Kenyans. So why does NTSA take like a month or more to get the smart DL ready for law abiding Kenyans? So I applied for a smart DL. Na nili apply kitambo. I think now inaenda 3 months na hiyo DL sijui kama iko tayari. Nilienda after 2 months na haikukuanga tayari. So before this smart DL, and of course there's a reason why we are getting smart DLs. Before, of course, ulikuwa tu unaenda eCitizen, then you log on, alafu unapata una apply, unalipa na M-Pesa na umeshapata. But then let me tell you a story. So unajua hiyo format saa zile ilikam. So before ilikuanga unaenda ama unatuma msee anaenda kuku, yani ilikuanga process wa ile unaenda unapanga line ama unatuma msee akupangie line, which means ulipe huyo msee aende apange hiyo line ndio urenew DL. Alafu zilikuanga zile colored. Sikumbuki, nakumbuka kuna one time, sijui before ilikuwa wapi, but one time ilikuanga huko uende mpaka community alafu Times Towers. So ikachange. So niko na show kuna time saa zile hii ya kufanya kwa eCitizen ili come up. Sasa ulikuwa unaenda, tulikuwa na beshte yangu tunaenda, tulikuwa kwa gari, alafu cop akatusimamisha, alafu akaitisha DL. So akamshow hiyo printed, akamwambia, "Ah, hii ni nini?" Imagine the cop didn't know that it had changed to that, which is funny because I usually wonder, this hizi NTSA, police, shouldn't they be working together? Yani umecommunicate, umeambia hawa ama hao cops walikuanga fake? Anyway, I don't know, but najuanga kuna kuanga na hii kitu ya we jitafutie hiyo info, mi sikuambii. Tunakuanga na utu tusiri, tunaambia tu watu specific, wewe tu unang'ang'ana kujaribu kuget hiyo info. Anyway, sahii so hii smart DL, so nilikuwa najiuliza sasa niende wapi, niende NTSA ama niende Huduma? Sasa vile najuanga Huduma inakuanga haraka haraka. Now I hope sijasema hivyo alafu sasa vitu vichange. Unajua kuna kuanga na hii kitu ya kama place yani ina work fast, ni kama hapana kitu service kwa Wakenya haifai kukua mbio, inafaa kukuumiza. I don't know, ni kama tuko na hiyo attitude ya we must make people, it says a lot about ourselves, mpaka tuwatese wa Kenya. Yani you can't be coming and things are easy. So sijui, I hope nikisema Huduma iko mbio, it won't now suddenly ianze kukua hapana. Change the management, make sure it is slow, watu wasafe. Cause yani I don't know. Alafu ni kama huwezi sema kitu mpaka ukue hapo kwa sababu una need your service, so we must make it even worse for you. Kama hatukupendi or we see how you look like, kama unachekacheka, una furaha, then we'll make your life even more miserable. I don't know why we have that attitude. So anyway, so nikaenda Huduma, ilikuwanga haraka haraka, nikamaliza. So the thing is, the unfortunate thing is I could actually have gotten that DL probably even that day or maybe a week later, but now it still comes from NTSA. So NTSA ndio delayers. Yani unaweza ona it is ready but hawajaleta, so wana delay. I don't know who is printing these things. Nani amepewa, because this always goes back to mambo za tender. Nani amepatiwa hii deal? Is there a scandal waiting to happen? As in, okay, niwaulize, I think, I don't know if every Kenyan feels as helpless as I am. Ile ya every, when niambie honestly, tuseme which organization does not have pesa inaibiwa? Which one? We niambie. And in this point, not only gava but private, ni gani unajua haibiwi? Which one in Kenya? Because it's like that's our thing. After we fight for independence, after we say we want to be independent, so we enter into positions for the purpose of eating and destroying, and we eat ourselves to death. Ndio tumeamua. Yani we can't be independent. Our independence is about eating ourselves up to death. Ndio tumeamua. Anyway, back to hii smart DL. So bado nangoja. And then the funny thing is, wacha ni bribe. That's why I wrote law abiding Kenyans. Wacha ni bribe. Sindaipata one day or 2 day. Yani hiyo ulazy na ugreedy. Msee ameemployiwa for the purpose of that is his job or her job.
To do this work. Si kuangalia angalia vile mtu anakaa ndio uone vile utapata do hapo. Hapana, that is your job. Alafu, it portrays the kind of love you have for the Kenyans if you're able to serve. But hii kitu sina kujanga kutoka leadership, ina penetrate inaenda mpaka hawa wasee wengine ndio wanafanyanga hivyo ama ni nini? Of course there are people who are there who are trying to do the best that they can, but ebu niambie wewe, kama unajaribu kufanya kitu vipoa, utakaa hapo for how long? Isn't the push to remove all who are trying to do good, alafu weke tu wale wasee wako hapo kukula kukula tu ndio kazi yao, kubribe, just to steal, to steal and to destroy all systems. Anyway, nikisema hivi naonanga tu ma leadership wakienda wakiongea wakisema vile wana work hard, hakuna corruption. Pata kuangalia hizi masigns za corruption free, atu awako into that. In fact, statistics imefanywa na imesema they are the best in the world, ama kuna places zingine even worse than hii, so au wako sawa. Yani script inakuanga almost the same ukiangalia. So tuseme basi, wacha ni call ndio niulizie hii kitu itakuja when. Wewe umeshai call NTSA customer care? Wacha niwaambie, KRA, you know, the people that collect your money, the people that collect wameweka in place customer care. Utapata customer care. People that are trying to give you a service, hiyo ni story ingine. Sijui kama waweka kamsee kamoja, yani si utacall nani ameshaenda through hiyo NTSA. Alafu NTSA iko na WhatsApp, wewe unaweza tuma ka text. Tell me how fast is it one person who's doing that kajobo? Email unaweza jaribu pia, hiyo utapata ka response maybe the next day. Sijui watu wangapi wanakuanga wameandika na sijui ni watu wangapi wameemployia ndio waandike hiyo kitu haraka haraka. So kuna hiyo part. So in the meantime sina hiyo smart DL. So niambie, so I was told nionyeshe police receipt, police ni washow e receipt. So we fikiria kwanza, inamaanisha tunakaa hapo na cop. Umeshaiona cop vile anakuanga wakali, ile hasira yuko nayo, eh? Sasa amekugauge, anakuangalia, kigari kiko pale kinakungojea maybe. Kuna kuanga na hizi places gari inakuanga tu pale imekungoja, hiyo tu ndio wameplan, sijui kusumbua tu. Anyway, so labda ingia kwa gari, si waliambiwa hawafai kuingia kwa gari, lakini waingie kwa gari ama muongee hapo nje. Sasa hii ni mambo ya kupiga story, na hiyo story tu ina lead to one thing, utani bribe ama unaenda court. So mko hapo mnaongea, kuna wale wana nini, wanaelewa na kuachia, na hiyo inakuanga the minority. You know, you'd want that to be majority. So ati unajaribu kumwambia ati unajua nangoja hii smart DL, so sina bado, si unaona hapa hapa, si unaona, alafu unajaribu kumconvince. La, umeshaiona vile cop anakuanga mkali, lakini ukishamgedo vile anakuanga the warmest person, hata anakupatia life story yake, akwambia hii maisha ni ngumu, hata si ati anataka kufanya hivi we. Anyway, but wacha ukatae uone vile utabebwa like a criminal, a criminal. Utapelekwa hiyo hiyo police station, and then it's up to them how they decide to make you suffer. Utatoa cash bail, alafu you know how fast court they write court cases, yani the next day like this, haraka haraka imesha iko hapo, if they want you to be there the next day, unless it's a weekend. Nakwambia tu ina depend na kamood kamsee, yani we operate with that, how I will make you suffer. Anyway, so uende court, alafu court haianzangi mapema. Court is about it, I don't know, haiwezi anza 8, as in sijui kwa nini mpaka ianze saa ngapi. Hawa wase wanakuanga wakifanya nini? Alafu hearing yako itakuwa around 3. So let's say useme, of course you're not guilty, see, you don't have the card, it hasn't been printed, so inamaanisha, so you're not guilty, meaning you're not being fined, so your cash bill becomes higher. Alafu you have to wait for another court date. So ni gani utasema, you're not guilty so that everything becomes even more expensive, or okay, I'm guilty and you'll still pay for money that you are not guilty of? I usually wonder our judges wanaendanga, unajua pia wanakuanga na moods, watasikiza waone, Nasikia kukupatia pesa mingi ama kidogo. As in, we almost operate on that. You know, I don't, yani, tunachukiana. Wow. Honestly, let's be truthful. Ati tunasema colonialists, they walituweka slaves and they were torturing, but enyewe, alafu sisi, you don't think we're even worse than that? As in, your own people hate you even more. Well, unless you, unajua utoeka pesa hivi, unajua vile wase utoanga pesa tu hivi, you know, it's like a, ni nini unaonesha tu unaonesha carrot tu hivi, alafu imekuwa nini? Imekuwa warm hearted to you. What is that? But yeah, again, we put policies in place, we put zinaitwaje, systems, ndio ati watu they're not handling money, but you know, we just keep the same people in place. And you want to tell me, yani hakuna kureplace wasee wako na character, ama ni vile they are never employed. Wakiemployiwa tu ni kutolewa. So who are these people we keep employing, and why is it the aim is always torture? Yani, tutaishi hivyo milele. Tutaishi hivyo as Kenyans, as in gava, most people kutesa. Is that how we are going to live? Because this thing can be done fast enough. It can. So tell me guys, how long?